Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, naambia Mungu ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa mema ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kujiweka katika mikono za Mungu, tuendelee tu kumtumainia Mungu kwa kila jambo. Tunapomtumainia Mungu, hata maisha yetu inakuwa tofauti. Tunapata somo siku ya leo kutoka Wakorintho wa pili sura ni ya 9, tasoma mstari wa 6 hadi wa 11. Kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua, kwa moyo na wala si kwa huzuni au kwa kulazimishwa. Maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayoyahitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Kama yasemavyo maandiko matakatifu, yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, wema wake wadumu milele. Na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, atawapa ninyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote, zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Yeye atawatajirisha ninyi daima kwa kila kitu, ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenu wanazozipokea kwa mikono yetu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote, zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Mungu atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote, zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji, na atazifanya ziote, zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Mbegu, unapopata mbegu ni kwamba utaingia shambani. Tunaambiwa Mungu atatupa mbegu, sio tu mbegu, mbegu mnazohitaji, yaani kile ambacho kitafaa katika maisha yako, cha kukusaidia, cha kuzalisha.
Kwa sababu mbegu tunapopanda huzaa, humea, huzaa, huleta faida. Na sio mbegu zote tu zinafanya kazi kwenye hilo shamba. Ni zile ambazo tunahitaji, zile ambazo Mungu anajua kwamba hizi ukiziweka katika hili shamba zitaleta faida. Zitaleta faida. Hasa neno la Mungu linasema kwamba Mungu atakupa hizo mbegu ambazo unahitaji, na mwenyewe atazifanya ziote. Atakuwekea mambo sawa kwamba mbegu ambazo amekupa ziote, ili zifanye vizuri. Chochote cha kuzalisha ambacho Mungu ataweka katika mikononi mwako, atakifanya kiote vizuri, atakifanya kizae. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anafanya mikono yako iwe mikono ya kuzalisha, mikono ya kutengeneza faida. Kwa hivyo atazifanya ziote, zikue na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Zikishakuwa, Mungu atatupa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Kumbe moyo wa ukarimu ndio unaleta hizi faida. Moyo wako wa ukarimu ndio unafanya Mungu aweke mbegu, sio hata chakula katika mikono, mbegu. Ujue mtu ambaye mbegu amekupa mengi zaidi kuliko yule ambaye amekupa tu chakula. Kwa hivyo ukarimu huleta faida. Ukarimu ndio unafanya, ukarimu wako ndio unafanya Mungu akuwekee mbegu katika mkono, upande, zikue na upate faida. Wewe mwana Padre Pio, kuwa na moyo wa ukarimu kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Kuwa na moyo wa majitoleo kwa kazi yake Mwenyezi Mungu. Unapojitolea hivi kwa kazi ya Mungu, Mungu hufungua njia. Moyo wa ukarimu. Kumbe mavuno ya ukarimu ni kuongezekewa baraka nyingi. Naomba Mungu na akakuwekee mbegu katika mikono zako. Mungu na akakuwekee mbegu katika mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeambiwa kwenye somo, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Ujue ukiekeza, tuseme kwenye chama, ukiweka pesa zako kwenye chama, mwisho wa mwaka wanachama huwa wanagawana faida, na faida ni kulingana vile umewekeza. Kama uliweka pesa nyingi, mutagawana, utapata nyingi. Kama uliweka kidogo, utapata kidogo, na wenzako watatoka na nyingi. Hivyo ndivyo Mungu anatuambia siku ya leo. Ukipanda kidogo, tarajia mavuno kidogo. Ukipanda kwa wingi, utavuna kwa wingi. Egeza kwa wingi kwa kazi ya Mungu, ndio pia kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu ukavune kwa wingi. Uweze ukavune kwa nini? Kwa wingi. Tuache kuwa wachoyo inapokuja kwa kuegeza upande wa Mungu. Kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua, kwa moyo na wala si kwa huzuni. Tayari Mungu amekufundisha kwamba apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Anasema basi kila mmoja na atoe kadiri alivyo. Umeamua aje? Je, umeamua aje? Umeamua kumtolea Mungu aje?
Umeamua kupanda aje kwenye shamba lake Mwenyezi Mungu, kidogo au kwa wingi? Kwa hivyo amua mambo mazuri. Kwa hivyo amua kumtolea Mungu jinsi unavyotarajia kupokea kutoka kwa mikono mwake. Tunatarajia kupokea baraka nyingi kutoka kwa mikono za Mungu, lakini kutoka kwa mikono zetu napata zimejaa uchoyo. Kutoka kwa mikono zetu napata zimejaa uchoyo. Tutoe pia kwa furaha, sio kwa huzuni au kwa kujisikia kwamba umelazimishwa. Hiyo haitakuletea nini? Baraka. Toa kwa moyo ukijua mimi nasaidiana kwa kazi ya Mungu, nasaidiana mradi fulani ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Tusitoe kana kwamba tunalazimishwa, hapana. Maana Mungu mpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Tena neno la Mungu limekuwa kilia. Tumsifu Yesu Kristo. Egeza kwa Mungu. Egeza kwa Mungu. Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayohitaji. Tuko na mahitaji mengi, lakini tunapomjaribu Mungu na matoleo zetu na sadaka zetu, yeye atatupa zaidi ya yale tunayohitaji. Atatupa zaidi. Sasa tunataka Mungu atupe zaidi, lakini inakuwa vigumu kumtolea na kusaidia na kazi yake. Sasa atatupaje zaidi? Ni nini itaguza moyo wa Mungu? Mungu, naomba wana Padre Pio, kutokana na majitoleo yako, Mungu na akakupe zaidi ya yale unayohitaji. Ukuwe na extra. Mungu na awape zaidi ya yale mnayohitaji. Mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji. Yaani mpaka tuwe na kila kitu tunachohitaji. Moyo wa ukarimu, moyo wa kumtolea Mungu, moyo wa kusimama na kazi ya Mungu. Yaani tusipungukiwe. Tusipungukiwe. Kumbe hata tukitaka tusipungukiwe, lazima tuwe tunamtolea Mungu. Tunaposimama kumtolea Mungu, hatutapungukiwa. Zaidi ya kile tunachohitaji tutapata. Na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Sasa Mungu anapotubariki, anataka tusaidie katika kila kazi njema. Kazi njema ni mambo ya Mungu, mambo ya kuimarisha uhai. Kazi njema tuisaidie, mzidi, si eti ndio mnaanza, mnaendelea, mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Kama yasemavyo maandiko matakatifu, yeye hutoa kwa ukarimu, huwapa maskini, wema wake wadumu milele. Wema wake wadumu milele. Na Mungu ampaye mkulima mbegu na mkate kwa chakula, anampa cha kuegeza, anampa kitu ambacho kitamletea faida, mbegu na mkate kwa chakula, ili asikule mbegu. Mungu apaye mkulima mbegu na chakula na mkate, atawapa nyinyi pia mbegu mnazohitaji. Mungu atawapa vile vitu vya kuzalisha.
Mbegu mnazohitaji, mbegu ambazo anajua kwenye udongo wako zitazalisha. Anajua kwenye udongo wako zitazalisha. Atazifanya ziote. Yaani Mungu atafungua njia ya kufanya kile ambacho amekiweka katika mikononi mwako kianze kukua. Kimee, kianze kukua, kianze kukuletea faida na kuwapa mavuno mengi ya ukarimu wenu. Tavuna mavuno mengi kwa sababu ya ukarimu wako. Mwana Padre Pio, kuwa na moyo wa ukarimu. Huo moyo wa ukarimu utakufungulia mambo mengi. Tuwe wakarimu. Yeye atawatajirisha nyinyi daima kwa kila kitu, ili watu wapate kumshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi zenu wanazozipokea kwa mikono yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatutajirisha kwa sababu ya moyo wako wa ukarimu, na pia kwa sababu ya wewe kuwa mkarimu kwa watu wengine, utafanya watu wamshukuru Mungu. Unapompea mtu chakula, unaposaidia mtu mpaka anasema akina shukuru Mungu kwa huyu mama, ni yeye aliyenibariki na kitu fulani. Kama sio yeye ningelala njaa. Kwa hivyo pia tuwe wakarimu kwa watu mpaka wamshukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa huyu mama, alisimama na mimi akanisaidia. Yaani ukarimu wako umefanya watu waanze kumshukuru Mungu, umefanya watu waanze kumshukuru na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Tuwe na huo moyo wa ukarimu. Kwa hivyo tunaomba Mungu akatuwekee mbegu tunazohitaji katika mikono zetu, na mwenyewe azifanye ziote, zikue na atupe mavuno mengi ya ukarimu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba unatulinda na kutuongoza. Tunaomba moyo wa ukarimu katika mikono zetu. Damu takatifu Yesu Kristo ifanye kazi katika maisha yetu. Mungu, tuwekee mbegu katika mikono mwetu, mbegu tunazohitaji, kazi tofauti tofauti, mbinu tofauti tofauti za kujitafutia riziki. Moyo wa ukarimu. Mungu, tujalie moyo wa ukarimu. Tuwe wakarimu kwa kanisa, tuwe wakarimu kwa wenzetu, mpaka tuwafanye kutokana na huo ukarimu waweze kumshukuru Mungu. Tuwe wakarimu na tufanye watu wengine, tufanye watu wa kushukuru wewe. Tunakataa roho ya uchoyo, tunakataa roho ya ubinafsi. Mungu, tunapokuwa wakarimu kwa kazi yako, tupe neema ya kuongezekewa na uweze kujibu mahitaji yetu yote kila siku. Kutana na nia zetu za kimwili na kiroho, wagonjwa wapone, watu wapate baraka katika hizo mikono zao, njia zifunguke. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, tuombee hiyo baraka ya kuzidi kukutumikia na kufanya kazi ya Mungu na nguvu za kuwa wakarimu kwa kazi ya Mungu na kwa maisha ya watu wengine, ili tuwafanye na pia waweze kumwabudu na kumshukuru Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, na kweli Mungu na akawekea mbegu katika mikono zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.